Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Ndiyo, Isaya Benson Mwakilembe.
bila shaka unaendelea vyema.
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri Mwakilembe.
Asante sana. Bado tupo tunaangalia masuala ya siasa za dunia na mambo kadha wa kadha.
Ndiyo.
Kwanza tunamwangalia Vladimir Putin. Unajua ni mtu ambaye si wa propaganda, yaani wakati vyombo vya magharibi wa manyang'au hawa wa Marekani pamoja na washirikina wao wakati wako bize kupiga kelele, kutunga propaganda, mwanaume ni kimya kimya, lakini kazi inayofanyika sio ya mchezo. Kwa hiyo hilo tunaliona hivyo, lakini kitu kingine ambacho nitaka kwanza tujaribu kukiangalia ni kuhusiana na Warusi waliokuwa wanampinga Vladimir Putin, alafu Warusi hawa kumbe shirika la CIA Marekani linataka kuwachukua na kuwatumia kama yani kuwaingiza kuwa na wao ni majasusi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nikakumbuka ile kauli yako ya kuwa Marekani siku zote anaposhindwa vita basi huwaga anaanza kutengeneza magaidi. Sasa hili sijui unaliongeleaje?
Ndo nahisi ndo njia ya mwisho ambayo Marekani huwa anatumia katika kuzisambaratisha ngome zote ambazo zipo kinyume na yeye.
Mhm. Sawa.
Na utakumbuka Mwakilembe nisema mwanzo wa kwamba Marekani sio tu kwamba labda apendi Ujerumani anyanyuke, ni apendi kuona taifa lolote lile duniani linasimama ama linampinga yeye. Na historia inaonyesha wazi kwamba Marekani amekuwa akiingilia migogoro ya mataifa mengi sana duniani, na amekuwa pia baada ya kuona kushindwa kuziangusha serikali nyingi, basi Marekani alijaribu sana sana kuhakikisha kwamba anaunda makundi ya kigaidi ama anaunda ama anasapoti upande wa upinzani ili kukamilisha malengo yake, kwa sababu lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kusema kwamba dunia nzima basi inaendeshwa na viongozi ambao wanafuata matakwa yao wao na sio tofauti na hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana serikali isipokuwa makini, yaani msipokuwa tu makini tu mmekwisha. Na ndio maana unakuta katika baadhi ya maserikali ambazo kuna upinzani na nguvu, Marekani pia amekuwa akiweka mkono wake pale.
Mhm.
Na Mwakilembe, mchakato huu wala sio wa kuficha, mchakato ambao ulijadiliwa mwaka 1919 mwezi wa 10 tarehe 10 mwezi wa kwanza
Mhm.
mwaka 1919 ya kwamba tuwape uhuru wao wa Afrika, tupe uhuru sasa kwa mataifa maskini yote ulimwenguni, tuwape uhuru wao, lakini tuwaingilie kwa wastani, tuwe na uwezo wa kuwaingilia.
Ndiyo.
Tunasema kwamba let us provide independence to the African countries or to the third world countries with minimal interferences. With minimal interferences.
Mhm.
Kwa hiyo mnapewa uhuru, lakini wanakuwa na uwezo kuingilia pale inapobidi.
Mhm.
Walijadili tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1919 nchini Ufaransa. Ndio maana Ufaransa kila mgogoro yupo,
Ndiyo.
kila kwenye mgogoro Ufaransa yupo, kwa sababu naye ni sehemu kwamba let us provide independence or freedom to the black nations but with minimal interferences, kwamba watakuingilia tu,
Eh. Mhm.
watakuingilia tu wanapoona bora yao yanapotea, watakuingilia tu.
Ndiyo.
Ukiona taifa Mwakilembe, unaipata Mwakilembe
Na kupata ingawa mawasiliano sio mazuri sana.
au naona mtandao hapo kidogo na shida.
Eh.
Ukiona taifa Mwakilembe, taifa limetulia kimya na Marekani, haliingiliwi na Marekani, ujue taifa hilo kwa Marekani, taifa hilo kwa mapambio wa Marekani.
Mhm. Yeah. Ehe. Ndiyo.
Taifa lisipokuwa imara, lisipokuwa na nguvu, litaingiliwa tu na Marekani.
Aha.
Ndio maana tumeshuhudia Marekani aliingilia vita pale Iraq, wakamuondoa Saddam Hussein madarakani, minimal interferences.
Ndiyo.
Marekani huyu huyu ameingia pale Syria, umeona, ila ameshindwa.
Mhm.
Marekani huyu huyu ameingia wapi? Aliingia wapi? Hapa Libya, umeona. Marekani huyu huyu ameingia hapo Kongo, yupo. Kwa hiyo taifa lote lile ambalo hapo Ethiopia yenyewe wameshindwa, Ethiopia, Marekani, Umoja wa Mataifa, Ufaransa, Umoja wa Ulaya wanawaunga mkono Tigray.
Mhm.
Wanawaunga mkono Tigray.
Waasi hao.
Sababu serikali ya Ethiopia haina mpango wowote na Marekani.
Mm.
Maana Marekani ni manyangu tu, ni manyangu tu, ni wezi Mwakilembe.
Mm.
Umeona? Ukianza tu kusifiwa na Marekani, maana ni kwamba wananchi wako wako hatarini.
Ndio.
Wewe unaona sasa hivi tunavyoteseka Mwakilembe. Angalia tu hapa, achana na mambo mengine. Angalia tu hapa Tanzania tu wenyewe.
Mm.
Tunateseka na umeme.
Mm.
Na mambo ya maji Mwakilembe.
Mhm.
Hivi unahisi hii tatizo ni uongozi, ni mawaziri au kuna mkono wa mtu?
Nahisi kuna mkono wa mtu.
Mambo haya hayaendi hivi hivi kwa sababu shida zetu sisi ndio kutajirika kwao.
Mm.
Wewe Mwakilembe jiuliza hivi, wauza majenereta.
Eh.
Wauza majenereta sasa hivi wapo katika hali gani?
Mhm.
Wanapiga hela.
Ndio.
Sawa? Na makampuni ya majenereta yako wapi?
Na wauza mafuta. Ehe.
Yako wapi? Makampuni ya majenereta yako wapi?
Mm.
Yako nje.
Ndio.
Create a problem then bring a solution.
Eh.
Tengeneza tatizo, alafu leta suluhisho.
Aha.
Angalia nchini Ukraine sasa hivi, kila kijiji Ukraine kuna majenereta sasa hivi.
Eh.
Kila kijiji kuna majenereta.
Mhm.
Mwakilembe au majenereta yanaenda bure.
Hapana, ni hela.
Unanunua. Yaani tengeneza tatizo,
Ehe.
mbona suluhisho baadaye.
Mm.
Ndivyo wanavyofanya wazungu, ni wepesi wa kubuni matatizo alafu baadaye na suluhisho. Ndivyo jinsi walivyo.
Mm. Mm.
Sasa unapoona hapo nchini Ukraine,
Yeah.
Marekani huyu huyu ndo aliyekuwa anaunga mkono Biafra.
Mhm.
Nigeria mwaka 1967 kwa miaka 80 lipo jimbo linaitwa Biafra, mpaka leo wana mpango kujitenga mpaka leo.
Mm.
Aliyekuwa anaunga mkono nani? Ni Marekani.
Marekani.
Sawa? Kuna jimbo Mombasa hiyo Kenya hiyo Mombasa Mwakilembe, Mombasa hiyo ni fukuto.
Mhm. Mm.
Mombasa ni fukuto. Wanataka kujitenga. Nani yuko nyuma Mombasa? Ni hao hao Marekani.
Mhm. Mhm.
Angalia kinachoendelea hapa hapa nchini Ukraine penyewe.
Mm.
Mfadhili mkubwa wa Ukraine ni Marekani. Marekani Mwakilembe anaposhindwa vita, mara nyingi amekuwa mwepesi sana wa kuunda vikundi vya kigaidi.
Mm.
Ndio maana Uturuki ametangaza kufanya operation nchini Syria ya kuwasaka wanyang'ao wale waasi wa Kikurdi.
Mhm.
Marekani waacheni, wamechanganyikiwa kwa sababu ni hao hao.
Ehe.
Umeona Mwakilembe?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo hoja yako ni kweli.
Eh.
Marekani ana tabia ya kuunda vikundi vya kigaidi, vikundi vya wahuni ili akamilishe malengo yake.
Mhm. Mm. Eh.
Hii shida Tanzania unaiona hii, iwe Tanzania iwe Kenya iwe wapi, matatizo mengi ya Afrika, umaskini wetu wa Afrika ndio umaskini wetu sisi wa Afrika Mwakilembe, umaskini wetu sisi wa Afrika ndio kutajirika kwao wao wazungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Watu wengi hawafahamu, wanafikiri mambo yanaenda yene. Kila unapoona jambo ujue limepangwa, limepangwa vizuri, limepangwa kwa akili kubwa mno.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe leo unasikia mambo ya umeme, kuna maji si hakuna, kuna umeme si hakuna, mgao si na nini.
Mm.
Unaweza wakati mwingine ukasema hii nchi ni kwamba ina shida gani?
Mm.
Unapoona kuna shida mahali popote pale duniani, yupo mtu somebody, yuko somewhere ananufaika na mgogoro huo.
Ndio.
Sasa unapoona vita vinaendelea nchini Ukraine, Marekani ananufaika na vile vita. Sasa hivi Ukraine wamesambaza majenereta mengi mengi, hapo ni kwamba makampuni ya majenereta yananufaika.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na mzalishaji mkubwa wa majenereta ni Uingereza na Wajerumani wenyewe.
Mhm.
Makampuni ya majenereta yananufaika Mwakilembe. Unanipata Mwakilembe hapo?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo ni sawa kwamba Marekani ambayo ni mwepesi wa kuunda vikundi vya kigaidi pale anapoona mbinu zake zimekwama, mambo yake yamefeli. Na hivi vita vya Ukraine taratibu sana vinakuwa vya kawaida.
Mhm. Ndio.
Taratibu sana Mwakilembe, ndio kwenda vita vinakuwa vya kawaida vya Ukraine taratibu sana.
Unamaanisha nini kusema vinakuwa vya kawaida?
Kwa nini vinakuwa? Kwa sababu sasa inavyoona ni wazi kwamba Marekani taratibu sana ameanza kujiondoa taratibu sana kwa namna ambayo sio ya kipekee sana.
Ehe.
Huwezi kuona.
Mhm. Mhm.
Mimi naona Mwakilembe.
Yeah.
Watu mimi naona vizuri sana. Kwa hapo Marekani taratibu sana ameweza kujiondoa kwenye hivi vita taratibu sana.
Mhm.
Watu wengi hamwezi kuona, tunaona ameweza kujiondoa taratibu sana, mdogo mdogo, kwa sababu ameshagundua wazi vita havina maslahi sana kwake.
Yes. Ehe.
Ameshagundua hilo, mdogo mdogo anajiondoa mdogo mdogo, taratibu sana, mwendo wa kinyonga.
Mm. Mm.
Hamwezi kujua leo, lakini ushangaa mwakani. Mwanzo sema hivi, mwisho hivi vita, mwisho hivi vita, mpaka vinaisha, unaweza usijue vinaishaje.
Ehe. Eh, ni kweli.
Vilivyokuwa vinaanza vilianza kama utani,
Eh.
vimefika viko sasa hivi vinakuelekea vinakuwa vya kawaida, sababu mambo yamekuwa ni mengi.
Mhm.
Badala ya kupeleka msaada wa silaha, makombora, sijui huko, sijui drones, sijui risasi, sawa.
Mm.
Sasa hivi Umoja wa Ulaya unapeleka misaada kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
Eh.
The winter has begun.
Mhm.
Mwanzo ukisema kwamba the winter is coming, the winter is coming, the winter is, tunaimba kila siku, tunawakumbusha watu jamani, the winter is coming, the winter is coming.
Eh. Eh.
Tunawakumbusha watu jamani, kasomeni kitabu cha Montefiore. Haya mambo yamepangwa, Urusi alipanga zamani sana, yuko mbele ya muda. The winter is coming. Alivyogundua kwamba watu wameanza kukusanya akiba ya gesi, mafuta, akajua, akapiga pini.
Ehe.
Now the winter is not coming, the winter has begun.
Ehe.
Sasa kauli ya mwanzo kwa the winter is coming, msimu ambao unakuja, sasa hivi the winter has begun, baridi imeshaanza sasa, ni kizungumkuti, mpera mpera, yaani mpera mpera hapo Marekani, hapo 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 Ulaya, na baridi ya Ukraine ni kali sana.
Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Mke wa Zelensky asema, oh, sisi hapa unajua tuko tayari kufa. Aitwa nani mke wa Zelensky? Si Lavinda, si nani?
Ehe.
Tuko tayari kufa sisi hapa, tutapambana mpaka mwisho, hakuna shida, msimu huu wa baridi tutavumilia tu, tuko tayari kwa miaka hata mitatu kuteseka. Kwani anayeteseka ni yeye ndo anayeteseka?
Hapo sasa. Yeye anateseka nini wakati anakula bata?
Yeye mja anateseka nini?
Ehe.
Yeye yupo kwenye safe haven, kwenye mbingu dogo, anapita vichwa kama yai,
Ndiyo. Eh. Ehe.
Anapita sasa. Yeye anasema eti tuko uko tayari kuteseka na nani wewe mtu wa Zelensky?
Mnafiki huyo.
Wewe huteseki.
Ehe. Ehe.
Wewe ni mwananchi wa chini kabisa, kajamba nani kule kwangu pakangu tia mchuzi wale.
Eh.
Kwa he. Wewe ndio unaoteseka, hawana hela kununua majenereta, hawana chakula, hawana umeme, hawana mambo mazima, vitu gani gani.
Ehe. Ehe. Eh.
Mtu wa Zelensky eti tuko tayari kwa kuteseka. Umemsikia Mwakilembe kwani? Ulimsikia anaongea?
Eh, ndiyo.
Eti tuko tayari kwa kuteseka. Anateseka na nani?
Eh. Ehe.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba sio kuteseka, ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Eh.
Ilianza mwanzo, kimbembe kimenuka kimenuka, hatua gesi zinafungwa, mafuta yanafungwa, hatua kwa hatua. Sasa hivi umeme kwenye majenereta, hatua kwa hatua.
Ehe.
Itafika tu sehemu tumebaya, tumeshindwa, inatosha.
Mm.
Itafika sehemu wananyosha mikono wenyewe, inatosha, tumeshindwa jamani, tuhurumieni, tuko tayari kwa mazungumzo.
Mhm.
Hiyo lazima, oh, tuko tayari kuteseka. Huko unajua mateso huyu. Wakati Zelensky mwenyewe anasema kwamba wananchi waondoke nchini Ukraine.
Mm.
Wananchi zaidi ya milioni 5 mpaka milioni 10 wameondoka nchini Ukraine, wamehamia nchi jirani kutafuta hifadhi ili kuepusha majanga na msimu wa baridi.
Mhm.
Kwa sababu baridi, unajua Afrika si faida tuifahamu.
Eh, ni kweli.
Sisi baridi Afrika huku sijua tu inatupiga utosini hapa.
Ehe.
Baridi achana nayo. Mimi nimepanda mlima Kilimanjaro Mwakilembe.
Eh.
Nimepanda mlima Kilimanjaro zaidi ya mara 10 kama mara 20. Mimi nimepanda mlima Kilimanjaro.
Mhm.
Kule juu kuna barafu kule.
Eh.
Baridi mimi nime experience kule juu mlima Kilimanjaro.
Aha.
Sawa. Ile baridi watu wengi sasa Ulaya ni zaidi ya ile.
Eh. Eh.
Mpaka barabara zinafunikwa, majumba yanafunikwa, hamtoki nje, milango imefungwa, ufungui.
Aha.
Baridi sikie tu kwa wazungu. Kipindi hiki cha baridi wamekuja wengi, wamejaa Afrika, wengi wamejaa Afrika.
Eh.
Kuna wazungu wengi sana kwa Afrika.
Ndiyo.
Kipindi hiki cha msimu wa baridi wazungu hawapo Ulaya. Wamekimbia Mwakilembe karibia wote, wako Afrika, wako Amerika, wengi wengi sana.
Eh.
Kwa sababu Mwakilembe baridi isikie tu.
Mhm.
Sasa now the winter has begun.
Mm.
Wazungu hawana gesi, hawana mafuta, ni mpera mpera.
Mhm.
Mambo ni magumu mno. Sasa wamekasirika, wanaanza oh, Urusi ni gaidi. Oh, Urusi anafadhili ugaidi. Anafadhili ugaidi gani?
Eh.
Ni ugaidi gani ambao anafadhili Urusi?
Mhm.
Ni nani aliyemtuma Anatali kwenda kumuua Dugin na Alexander kama sio wao?
Eh.
Ni nani aliyemtuma mwanamama aenda kulipua pale Istanbul kama sio wao?
Ni wao wenyewe. Aha.
Nani aliyemtuma jamaa aenda kulipua kule, kulipua ni Kenya kama sio wao? Nani ambao kuna majaribio ya mazimwa kila siku gaidi, kila siku lazimwa?
Mhm.
Nani aliyepiga risasi mateka kichwani hadharani na kuwatelekeza kwenye maswimming pool kama sio wao?
Mhm.
Nani anayefadhili makundi ya waasi ulimwenguni kote kama sio wao? Magaidi namba moja ni wao, isipokuwa ni wazi kwamba mara nyingi jambazi akiwa na uwawa analia sana.
Mm.
Jambazi akiwa na uwawa, jamani nihurumieni, huwa analia sana, kwa sababu yeye mkuki wa nguruwe kwa binadamu ni mchungu.
Mm.
Sasa wanalia lia huko eti msimo baridi. Ama leo amesema wazi kwamba umesikia huko kuna mlipuko umetokea huko Katari.
Eh.
Umesikia hiyo?
Eh, ndio.
Kuna mlipuko umetokea huko Katari huko. Hatujajua ni nini. Maana wazungu hawajapenda kombe la dunia kufanyika pale.
Eh.
Hawajajua. Lakini makambe kubwa kuliko nyingine ni wazi kwamba Urusi ameongea na wakina mama jana tarehe 25.
Yeah. Vladimir Putin.
Ameongea na wakina mama.
Mhm.
Wakina mama ambao wamepoteza watoto wao vitani.
Mhm.
Maana mpaka sasa hivi inakulingana na Blinken yule wa Marekani,
Mm.
Ukraine amepoteza wanajeshi 100,000, sambamba na Urusi pia 100,000.
Mm.
Japo taarifa zao hatuziamini sana, lakini huenda zikawa zinafanania na ukweli kidogo. Ya Urusi hawezi poteza wengi. Ila sasa ameongea na kina mama ambao watoto wao wamefia vitani.
Mm.
Amewafariji kwa maana kwamba amewaambia kwamba wasiogope kwa sababu anasikia maumivu yao.
Mm. Mm.
Anasikia maumivu yao, na pia vile vile ni kwamba hawajafa vibaya, wamekufa kwa kulipigania taifa lao.
Mm.
Na sema wametafuta wakina mama ambao hawana wengi, ambao sio vibaraka, wamama ambao wenye moyo wa kuvumilia machungu, wenye moyo wa kuvumilia, ndio wametafuta wale, ndio wameenda kuongea na Putin kuwakilisha na mama wengine wote Urusi ambao wamepoteza vijana wao.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Vita vina gharama kubwa sana Mwakilembe, na vita visikie tu kwa jirani yako, na vita vinashangaza sana, na wanaosema yajayo yanafurahisha, mimi nawashangaa sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Yajayo yanashangaza, yajayo Mwakilembe yanasikitisha.
Yeah.
Kadri tunazidi kusonga mbele, Marekani huyu wa leo ambaye amesababisha michafuko ulimwenguni kote, hii hali Mwakilembe haiwezi kuisha leo.
Mhm. Mm. Mm.
Hali ya vita haiwezi kuisha leo. Kutoka Iraki tukahamia Syria. Kutoka Syria tukahamia nani Libya.
Mm.
Kutoka Libya tukahamia Afrika Magharibi. Afrika Magharibi tukahamia huko yaani Palestina ndio kila siku. Yaani Mwakilembe, kwa sababu binadamu anapenda vita na Marekani amekuwa akinufaika na vita.
Yeah. Mhm.
Vita vitakuwepo tu, vitakuwepo tu, ni sehemu ya binadamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sababu wazungu wameona kwamba njia pekee ya changamoto zao kuzimaliza ni vita, basi itakuwepo tu.
Mhm.
Na Mwakilembe niseme wazi kwamba kipondo kinaendelea huko Limani,
Mhm.
na kipondo kinaendelea huko Donbas, Luhansk na Donetsk.
Yeah.
Na niseme wazi kwamba tusitegemee kwamba eti Zelensky atafanikiwa ataachiwa eneo lingine tena, tusitegemee.
Mm. Mm.
Na niseme wazi kwamba mwezi huu wa 11 ndio utakayeamua hatima ya vita, anayesonga mbele na anayebaki.
Mhm. Mm.
Mwezi huu ukisikia eti Urusi ameshindwa mahali fulani, basi Urusi huenda akaachia maeneo yote siku za usoni.
Mm.
Lakini mwezi huu ukipita, ukisikia Urusi hajaachia sehemu hata moja, hata moja, fahamu kwamba Urusi yuko mbele ya muda.
Mhm. Sawa sawa.
Na Marekani vile vile bado anapambana. Shida ni kwamba Marekani wenyewe pia wanaelekea uchaguzi mkuu 2024, mwakani ni kimbembe, mwakani.
Eh. Aha.
Mwakani ni kimbembe, mwakani ni kimbembe, mwakani.
Mm.
Na bunge la Marekani liko chini ya Republican ambao hawataki vita vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba siasa za dunia huwa zinabadilika kama kinyonga.
Mhm.
Na Marekani taratibu sana ameanza kujiondoa taratibu sana, hamwezi kuona, lakini taratibu sana, kwa sababu historia inaonyesha wazi kwamba amekuwa na tabia hiyo. Na Urusi amesema kwamba yuko tayari kupigana miezi 6, miaka miezi 6 mpaka miaka 6. Yuko tayari. Na Urusi anasema kwamba makosa yaliyofanyika nani hapo hapo Hassan hayatafanyika tena. Hata waite magaidi, hata waite tuna nini, lakini Urusi anapigania kile ambacho ni cha kwake. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye hamuogopi mtu pale inapokuja swala zima la maslahi ya taifa lake. Huyo ndio kiongozi bora. Nje ya Mwakilembe ni mchafu tu. Kwa Mwakilembe kuna swali lingine labda?
Hapana, hapana. Swali hakuna, labda tuwakumbushe kuhusiana na vitabu vyetu wana IBM wakitaka kuvipata. Kwa sababu tuna kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na tuweze kujifunza huko mengi yaliyoandikwa humo. Lakini kitabu hicho kinapatikana kwa shilingi 25,000 tu. Lakini kuna kitabu kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Bara la Afrika na chenyewe kinapatikana kwa shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo tuwakumbushe, labda sasa tuwatajie zile namba ambazo wanaweza wakapiga. Kwanza wanaweza wakanitafuta mimi mwenyewe, Isaya Benson Mwakilembe, basi na mimi nitawapa utaratibu, lakini ni vyema tukataja zile namba pia.
Ni 0762
0762 15 50 25
15 50 25 au 0787
0787 14 52 65.
14 52 65 Mwakilembe, nikushukuru sana, lakini niwakumbushe wenzangu wa kwamba wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine Ni mabomu.
ni mabomu. Sawa sawa.
Lakini pia vile vile ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia.
Sawa.
Lakini yajayo hayafurahishi, isipokuwa yajayo yatatushangaza.
Nakushukuru sana.
Asante sana Mwakilembe.
Haya.
Haya.